Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu waandishi wa habari na wote mliopo, kila mmoja kwa nafasi yake, ninao furaha kubwa na heshima kubwa kuwakaribisha katika tukio hili ambapo tumekutana kwa ajili ya kutangaza kuwa tunazindua rasmi mashindano ya kimataifa ya Qur'an tukufu kwa wasichana ambayo yanatarajiwa kufanyika Jumamosi tarehe 31 mwezi huu wa 8 mwaka 2024 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Mashindano haya ya Qur'ani ni ya kwanza ya kipekee, tena ni mashindano makubwa zaidi duniani kwa wasichana yatakayofanyika kwa mara ya kwanza hapa kwetu Tanzania. Tukio hili la kipekee la Qur'ani linaandaliwa na Tuzo ya Kimataifa ya Qur'an Tanzania chini ya usimamizi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, linalokusudia kuimarisha, kuhifadhi na kusoma Qur'ani kwa wasichana ambao wanatoka sehemu mbalimbali za dunia. Lakini pia tukio hili linalenga kuimarisha mahusiano ya kiimani kati ya Waislamu. Malengo ya mashindano. Malengo ya mashindano, moja ni kuimarisha na kuhifadhi na kuisoma Qur'ani kwa wasichana wa Kiislamu. Tunakusudia kuhamasisha wasichana waweze kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani, na kukisoma kwa umahiri mkubwa na unyenyekevu. Lengo la pili, kuimarisha mahusiano ya kiimani na kiutamaduni kati ya Waislamu duniani kupitia mkusanyiko huo wa wasichana kutoka nchi mbalimbali duniani. Tatu, kusambaza ujumbe wa Uislamu kwa amani na kuimarisha maadili na uadilifu. Tukio hili linakusudia kuonesha maadili makubwa ya Uislamu yaliyowekwa na kuweka misingi ya huruma, uadilifu, upole katika jamii. Miongoni mwa mambo yatakayofanyika siku ya mashindano, moja, uzinduzi wa msahafu wa kimataifa uliorekodiwa kwa sauti. Itafanyika uzinduzi huo siku hiyo. Pia msahafu wa kimataifa uliosomwa kwa usahihi utazinduliwa. Nao ni mradi mkubwa kabisa unaolenga kurekodi Qur'an tukufu kwa sauti nzuri za wasomaji bora wa ulimwengu wa Kiislamu. Mradi huu utakuwa na rasilimali kubwa na umuhimu mkubwa kwa yeyote anayetaka kujifunza usomaji sahihi na kusikiliza usomaji makini na wenye kuvutia uliosomwa kwa unyenyekevu na wasomaji mahiri duniani. Pili, kuenzi na kutambua juhudi za wasomaji wakubwa wa Qur'ani kama Sheikh Mahmud Khalil Al-Husari na Sheikh Al-Minshawi na Sheikh Abdul Basit Muhammad Samad na wengineo, kwa kuthamini juhudi zao kwa kuijaza dunia sauti zao za kuvutia kwa usomaji mzuri na wenye unyenyekevu, ambapo tuzo zitakabidhiwa kwa watoto na wajukuu zao, nayo ni kutambua mchango na hadhi zao. Tatu, kumtunuku katibu mkuu wa shirikisho la kimataifa la Waislamu, The Muslim World League, Rabitatul Alami Al-Islami, katibu mkuu wa shirikisho la kimataifa la Waislamu ambayo ndio Rabitatul Alami Al-Islami, Sheikh Dr. Muhammad bin Abdul Karim Al-Isa, ambaye atatunukiwa tuzo ya kuibuka mshindi wa tuzo ya kimataifa ya Qur'ani kwa mwaka 2024 kwa kuthamini juhudi zake kubwa katika kuhudumia Qur'an tukufu duniani kote, sambamba na kusambaza mafunzo yake mazuri na kuhudumia jamii mbalimbali duniani kielimu, kiafya, kijamii na kiutamaduni kupitia uongozi wake wenye busara. Nne, kumtunuku tuzo ya heshima Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye atatunukiwa tuzo kwa kuthamini juhudi zake kubwa katika kuhudumia jamii na kuliinua taifa la Tanzania. Msaada wake wa kudumu kwa miradi ya jamii na maendeleo unaonyesha dhamira yake ya dhati ya kuboresha maisha ya raia wa Tanzania na kuinua ustawi wao. Tano, kuwapa ijaza wasichana, yaani hati maalum ya kuwaruhusu kusomesha Qur'an. Wakati wa shughuli hizi wasichana 17 watapewa ijaza, yaani kibali maalumu cha kuwathibitisha na kuwaruhusu kusomesha Qur'ani popote ulimwenguni. Wasichana hao 17 waliokamilisha kuhifadhi Qur'ani kupitia mafunzo ya Qur'ani kupitia mtandao yanayosimamiwa na shirikisho hilo la kimataifa, na walimaliza msahafu kwa kuhifadhi wote, wamehifadhi msahafu wote, ambapo waliweza kufuzu masomo yao na kuweza kusoma kwa usahihi Qur'ani tukufu. Sasa wanakuja kusoma walichokielewa kwa njia ya mtandao mbele ya walimu wao ambao ni wataalamu wa kike katika fani za Qur'ani. Hatua hii inapelekea kuenea kwa elimu ya Qur'ani na sayansi yake kwa upana zaidi kupitia wataalamu wa kike na wa kiume. Katika fainali hii ya mashindano ya kipekee, nchi 10 kutoka sehemu mbalimbali za dunia pamoja na Tanzania bara na visiwani zinashiriki. Nazo ni Saudi Arabia, Jordan, Algeria, Urusi, Ujerumani, Yemen, Marekani, Sudani, Kuwait na Misri. Tunakusudia kupitia tukio hili watu waelewe na kutambua nafasi ya Qur'ani tukufu katika kuunganisha nyoyo za Waislamu pamoja na kuimarisha uhusiano kati ya jamii mbalimbali. Ushiriki wa wananchi pamoja na wageni kutoka sehemu mbalimbali za dunia unadhihirisha roho ya upendo na umoja kati ya Waislamu na unachangia kusambaza ujumbe wa Uislamu wa kati na kati, alwasatiyya, pamoja na kuimarisha maadili, uadilifu na amani. Mwisho, tunawashukuru sana kwa kuja kwenu kuhudhuria tukio hili la uzinduzi wa mashindano ya Qur'ani kwa wasichana. Tunawaomba Waislamu wote na Watanzania wote kwa ujumla, waume kwa wake, kuhudhuria tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2024 kwenye mashindano hayo yatakayofanyika katika uwanja wa taifa wa William Benjamin Mkapa. Kuhudhuria kwa watu ni tangu saa 12 waingie mapema, na hata wale ambao wanaweza kutoka mara tu baada ya salatul fajri kwa ajili ya kwenda uwanjani itakuwa bora zaidi. Kila mmoja akapate nafasi yake, achukue nafasi yake, akae kwa raha, asikilize mambo yatakayopita hapo, ambayo kwa mara ya kwanza ndio yanafanyika mashindano haya nchini Tanzania na katika jiji la Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Huo ndio muda wa kufika. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wote na Watanzania kwa ujumla, wanakaribishwa watu wote tu, sio Waislamu peke yao, hata wasiokuwa Waislamu wahudhurie mapema, waje wasikilize Qur'ani inavyosomwa na uhodari unaopita hapo na umahiri ambao Sasa ninatamka kwamba nimezindua rasmi mashindano haya ya Qur'ani ya wakina mama yatakayofanyika tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2024 siku ya Jumamosi.
Fainali Ili jambo ni kubwa sana waandishi, kama alivyolizungumza Mufti. Ili jambo sio Qur'ani tupu kama yale mashindano mengine yanayopita. Amesema hapa Mheshimiwa Mufti, haya mashindano ni ya kimataifa kama alivyotaja zile nchi ambazo zitakazoshiriki. Kuna kina mama waliobobea wamesoma vizuri, ni wasichana, sio kina mama watu wazima, wasichana ndio watakaoshiriki katika mashindano haya. Lakini mbali ya hivyo, kuna tukio kubwa amelizungumza pale Mufti. Kuna kina mama wanaweza kufika idadi kama 17 kutoka duniani sehemu tofauti. Hawa kina mama walikuwa wanasoma Qur'ani na wanahifadhi Qur'ani katika njia ya online ya taasisi moja kubwa ya Muslim World League inayoongozwa na bwana mkubwa huyo hapo nyuma hapo, Dr. Muhammad Abdul Karim Isa. Wamemaliza kuhifadhi Qur'ani lakini wamebakisha juzuu moja. Hii juzuu moja watakuja wao na mashekhati zao wa kike, itakuja kuhitimishwa katika ardhi ya Tanzania. Ni jambo kubwa sana. Matokeo yake watapewa ijaza. Kama alivyozungumza shekhe, ameitafsiri ijaza kwamba ni hati maalum ya mtu kupewa kuwa na uwezo wa kusomesha Qur'ani katika sehemu yoyote ile duniani, ambao mtu aliyekuwa na ijaza amesoma vizuri Qur'ani kwa utaratibu mpaka kufika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya sanadi. Ili jambo linafanyika katika ardhi hii. Hii ni baraka kubwa sana, kubwa sana. Inakuja kuhitimishwa Qur'ani hapa, zaidi ya misahafu 17 inahitimishwa hapa katika ardhi yetu. Hii ni baraka. Palipokuwa na Qur'ani pana baraka. Indalla ala shay, ikiwa inaonyesha lolote, inaonyesha namna gani kiongozi wa nchi hii Mwenyezi Mungu alivyompa baraka. Kwa sababu wale wasingechagua, miongoni mwa sababu za kusema tunakwenda Tanzania kufanya jambo hili ni kwa sababu kiongozi wetu mwanamke. Wanaletwa wanawake wanakuja kuhitimisha Qur'ani katika ardhi yetu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo makubwa kama alivyosema Mufti, kuna msahafu wa kimtandao. Huu msahafu ndio unafanywa kazi hivi sasa. Kwa taarifa tuliyoipata, wasomaji wanaweza wakawa 60 kutoka sehemu tofauti ya dunia. Na hata hapa kwetu tushapewa kazi, tutafute wale ambao watakaokuwa wazuri waingie katika competition, atakayeshinda ndio watachaguliwa kuingia katika kurekodi msahafu huo. Nchi tofauti watautengeneza msahafu huo kiasi ambacho ukifungua simu yako, msomaji wa Filipini anaisoma aya fulani, sura inayofuata anakuja kusoma msomaji wa Afrika Kusini, lakini aya nyingine anakuja kusoma msomaji wa India, aya nyingine anakuja kusoma msomaji labda aliyetoka Marekani au Brazili. Lahaja moja, lugha moja. Qur'ani ni muujiza, Qur'ani ni jambo kubwa. Huo msahafu sasa ambao utakao tembea dunia nzima, baraka hii tumeipata sisi wa Tanzania. Watakuja mashehe wakubwa wa Qur'ani kutoka pande zote za dunia kuja kuzindua msahafu huo mbele ya chini ya usimamizi wa mzee wetu Sheikh Abubakari Ibn Zuberi Ibn Ali. Haya ni mambo makubwa, ni mambo ya kheri na baraka. Baada ya kusema haya, tunaomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kazi hii. Jambo hili lichukue sura ambayo iliyokuwa iko nzuri, sura ambayo itakayokuwa na baraka, na baraka hizi ziende kwa viongozi wetu wa kiserikali, viongozi wetu wa dini, jamii ya Kitanzania kwa ujumla wake, kwa sababu Qur'ani ni mubaraka na sisi tutakuwa mubaraka kwa jambo hilo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.